Kukatiza shughuli za kutoa huduma ya kupokea matibabu. Naam, mtazamaji, miezi minne baada ya kifaa kinachoshukiwa kuwa bomu kuwalipukia wavulana wawili ndugu hawa katika kaunti ya Narok walipokuwa wakichunga mifugo, familia yao inalilia idara ya ulinzi ili kuwasaidia kugharamia matibabu yao na mahitaji mengine ya kimsingi. Inaaminika kuwa vilipukaji hivyo vya kuzikwa ardhini vilitekelezwa maeneo hayo wakati wa mazoezi ya kijeshi takriban miongo minne iliyopita. Tumpate sasa Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Boma la Mzee Nenkai Ole Nkukuru liko wadi ya Majimoto, kaunti ya Narok. Ni katika mbuga na hifadhi za eneo hili ambako wakazi hulisha mifugo wao. Nyumbani kwa Mzee Ole Nkukuru hakuna raha kabisa kwa miezi minne iliyopita. Masaibu yalibisha hodi Disemba 10 mwaka wa 2022 wakati wanawe Thomas Oleishuru wa miaka 12 na Rafael Nkunkuru wa miaka 6 walipata ajali wakilisha mbuzi. Yamkini watoto hao walicheza na kilipukaji kikawalipukia na kuwajeruhi vibaya.
Mimi nilikuwa nafagia kwa nini kwa matope ya mbuzi, alafu nikasikia nini watu wakipiga nduru, nikatoka kwa hapo nikakimbia, nikashindwa ni nini imefanyika, nikajaribu kupika hapo, maneno imesha nini imefanyika.
Na hata sisi hatukujua hiyo kitu ni danger, juu hakuna mahali inaandikwa danger. Sisi tukachezea tu kama mpira, alafu akalipuka, akatuumiza sana. Akaniumiza mguu, akaniumiza macho, akaniumiza macho. Na mimi nataka nisomee kazi ya daktari. Sasa nitasomea sasa aje na sina mguu na sina macho?
Walikimbizwa hospitali ya rufaa ya Narok na baadaye katika hospitali ya kibinafsi. Wanaendelea kuuguzwa nyumbani kwa wazazi kukosa pesa na pia hawawezi kwenda shuleni.
They're limited by some challenges, one being physical. They had multiple extensive musculoskeletal injury, which means that they cannot do what other normal boys will be doing at their age. They will need special access to classes, special care, including things like writing, special meals, just to be able to build up their energy as well. One of the boys lost his eye, which means that his vision is remarkably diminished, and he will need special teaching to be able to catch up with the rest.
So inaomba kabisa serikali akuje kushughulikia kwa sababu ya hao watoto. Hao watoto wangu walikuwa wazima na tayari wamekuwa walemavu.
Wanajeshi kutoka kambi ya Narok walikusanya vilipukaji 150 hapo baada ya mlipuko wa mwaka jana. Wenyeji wangali hatarini kwani vilipuzi vingali vinapatikana eneo hilo, kwani lilikuwa uwanja wa mazoezi ya kijeshi miaka ya 80. Martin Mwangi, NTV.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, sasa tujifunze